Nasema kwa lugha ya herufi kubwa, marriage revival. Watu wengine wako hapa hapa.
Ndio.
Tutaona, tutakiona.
Ndio.
Kamati yenyewe dhaifu.
Yes.
Katika udhaifu wetu ndio Mungu anadhihirika.
Hey. Yes, mama.
Majoka yalikuwa yanasubiria anguko.
Ndio. Ndio.
Kwani ulisikia hii kazi mimi ni ya kwangu? Sina kazi mimi.
Yes.
Mimi ni mtumwa.
Ndio.
Nimetumwa hapa.
Yes.
Sio Mwokozi mimi.
Ndio mama.
Sio Yesu Mnazareti.
Ndio.
Yesu alikuja kuwafia watu.
Ndio.
Mimi sikuja kuwafia watu.
Yes mama.
Nilikuja kuwaonyesha watu njia ya kwenda kwa Baba.
Ndio.
Lakini kuna aliyefia watu, sio mimi.
Yes. Hey. Ndio mama.
Damu yangu haina thamani yoyote. Ni damu ya mwanadamu tu.
Yes. Ndio.
Lakini kuna damu ya Yesu Kristo ambayo ina thamani.
Kristo aliye hai. Yes.
Alikuja kuwafia watu.
Hey.
Mimi nilikuja niishi.
Ndio.
Sikuja kufa, nilikuja niishi.
Ndio mama. Yes.
Arebe seketamaka otamaya sakata.
Hey, tayari mama.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes.
Inaraba
Hey.
yeseketa yanakataba.
Ndio mama. Yes.
Majoka yako tu yanaangalia failure. Na kuambia hiyo milima mbele zako haitakaa iondoke.
Ndio.
Kama Mungu ameniita madhabahu hii, hiyo milima haitakaa itoke mpaka roho ya nyoka iondoke ndani yako.
Yes mama. Yesu. Ndio. Yes.
Huwezi kuja kuwa observer hapa.
Ndio mama.
Huwezi kuwa puppet wa mtu.
Yes. Ndio.
Anerebata.
Hey.
Kila roho ya majoka, uzao wa nyoka, mazalia ya nyoka, vimelea vya nyoka, shika moto.
Wote. Yesu. Wote. Lao lao. Moto. Yes. Ndio mama.
Miskataba inalakate yandarabate lisoko ribata lakate.
Yes. Lao. Yesu. Ndio.
Tunaishi na majoka.
Yes.
Tunasema hiyo marriage nakwambia haifai. Kwanza kwani nimepeleka ukumbini inakuhusu?
Ndio.
Wanapeleka ukumbini wana shida. Tumepeleka ukumbini na imefana.
Yes.
Hapo je?
Ndio.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Ina. Yes.
Unafikiri hiyo roho ya maji mnapoongea tusikie. Sisi hatujibu kwa sababu hizo ni lugha za wanyama.
Yes.
Lugha za watu waliotokwa na uhai.
Ndio.
Aliyekuwa na uzima anasema Yesu tusaidie.
Yes.
Tumejaribu kutoka nje ya kanisa, tutie nguvu Bwana.
Yes.
Tuwezeshe Bwana.
Ndio.
Hata kama sina pesa, na support kwa maombi.
Ndio.
Jambo hili lifanikiwe kwa utukufu wa Bwana.
Yes.
Mungu tenda muujiza.
Ndio.
Ni wewe unakaa unachimbia watu mashimo, joka.
Ndio mama.
Hata kafanikiwe. Nazuia mipango yake yote. Nazuia kazi zake zote. Wewe nani?
Hey.
Wewe Mwokozi wewe. Ndio maana una madeni yasiyolipika na utakaa ulipe.
Ndio. Yes.
Lazima roho ya joka ikutoke.
Ndio.
Mpe Yesu makofi.
Ndio mama.
Tunapiga magoti. Mtaji wangu haukui. Mtaji wangu hauendelee. Mungu nisaidie. Mungu nishike mkono. Unakwenda kwa mtu, wewe unasali nini pale? Mbona Mungu hayupo? Mungu pale hayupo. Shimo wamenichimbia, watatumbukia wenyewe. Shimo wamenichimbia.
Ndio.
Hey.
Watadumbukia wenyewe.
Hey.
Shimo wamenichimbia, watadumbukia wenyewe.
Yesu.
Hey!
Hey.
Injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu.
Yesu.
Ikihubiriwa sawa sawa huleta miujiza, huleta wokovu.
Ndio. Yote.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Wote. Amina. Yes.
Wewe unamwombea mtu afe? Roho ya joka.
Ndio. Ndio.
Nakwambia hivi, na bado atalia sana. Mbona wewe unaliaga? Chumbani kwako unalia, kwenye mto wewe unalia.
Ndio mama. Ndio.
Una milima imejipanga, shughulikia hiyo milima, acha roho ya ujoka.
Yes mama. Ndio.
Ile kazi ile haiendi, wewe umeifia wewe.
Yes.
Mpe Bwana makofi ya sifa.
Ndio. Yes.
Bustani ya mtu yoyote ikiingiliwa na nyoka, hataki uwepo wa Mungu tena, hataki ushirika na Mungu tena, hataki watu wa Mungu tena.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Wewe jiulize kiroho chako, unafanya nini kwenye ufalme?
Yes.
Jikague tu mwenyewe. Unafanya nini kwenye ufalme?
Yes.
Hauombei watumishi, hauombei kanisa, hautoi, haufungi, haufanyi chochote. Uko tu joka la zamani, uko umekaa tu pale.
Ndio mama.
Nakwambia wala hata mambo hayataenda pale. Mimi niko pale pale nayaona. Alafu unachukua hatua gani?
Ndio.
Joka la zamani.
Yes. Ndio.
Hutakaa uone mema mpaka hiyo roho ya ujoka wa agenti kutoke ndani yako.
Yes.
Unafurahia wenzako wakipata mapigo, mtu amepata changamoto kubwa, unafurahia.
Ndio.
Nimesikia kapata ajali na bado. Halafu huko chumbani bara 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 bara, ile nyumba yangu imalizike, nyumba yangu imalizike, ada ya mwanangu ya shule. Hupati ada na utakaa kwenye mapagale ya watu.
Yes mama. Ndio. Ndio.
Kwa nini ukubali nyoka ishi ndani yako? Kwa nini usemeshane na nyoka?
Ndio mama.
Hasara yake unafukuzwa kwenye Edeni yako.
Ndio.
Ulikuwa ukipiga magoti ukiomba, mbingu inafunguka.
Yes.
Mungu, naomba niongezee mtaji, Mungu nisaidie. Ghafla mtaji unakotokea ujui, mbingu inakufungukia.
Yes.
Kwa nini? Moyo,
Yes.
moyo.
Ndio mama.
Hapa wote hapa hatujuani mioyo yetu hapa, lakini Jehova anatujua.
Kristo aliye hai. Yes.
Na hata wewe unashuhudiwa ni joka.
Ndio mama.
Ulipokaa jana pale kumchafua mtu wa Mungu, wewe ni joka.
Ndio mama.
Heshima hakuna nyumbani mwa Bwana, hakuna heshima. Kila mtu mwongeaji.
Yes.
Waga naangalia na shangaa sana. Mimi sikupewa neema ya kuongea na wanyama. Namshukuru Yesu.
Yes.
Kila mtu ni mwongeaji. Kila mtu ana amri. Kila mtu ana mamlaka. Nani amekuambia wewe?
Yes.
Wewe sio msemaji wa mlima wa moto wewe.
Ndio mama. Yes.
Mtu mwenye roho ya nyoka haheshimu mtu yoyote.
Ndio. Yes.
Mtu mwenye roho ya nyoka ana pacha wake ni roho ya Jezebel.
Yes.
Anataka awe juu ya vitu vyote, juu ya watu wote. Amekuambia nani?
Ndio mama.
Kanisa hili ni mali ya Bwana.
Yes.
Roho Mtakatifu ndio yuko juu ya kanisa hili.
Yes. Ndio.
Sio wewe unaambukiza roho za majoka tu.
Ndio mama.
Wewe sio msemaji wewe.
Yes.
Nani amekuambia wewe ni msemaji wa moto?
Ndio. Yes.
Mtu mwenye roho ya joka ana kimbelembele. Kila mahali. Kila mahali. Alafu sasa baya anaharibu, aende basi kimbelembele afanye, anaharibugi. Si ana roho ya joka.
Ndio mama.
Simama kwa miguu yako.